Kwenye maisha yako, taarifa yoyote inayokuja, chunguza kwanza kabla haujafanya maamuzi. Kuna watu wengi sana kwenye maisha yao wamejikuta wanajuta sana, na kilichosababisha wajute ni kwa sababu walipopewa taarifa wakaanza kuifanyia kazi, na walipokuja kuifanyia kazi wakaja kushtuka mwishoni, ile taarifa kumbe ilikuwa sio sahihi na taarifa ya uongo, na tayari wamefanya maamuzi na wakapoteza vitu vyao vya msingi, wakapoteza vitu vyao vya muhimu, wakapoteza mambo yao ya msingi sana kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo kwenye maisha yako, taarifa yoyote inapokuja, hakikisha unafanya utafiti kwanza kujua, je, hii taarifa ni ya kweli? Hii taarifa ina dhamira gani? Hii taarifa ina mpango gani na mishemishe zangu? Hii taarifa ina mpango gani na mahusiano yangu? Hii taarifa ina mpango gani na kazi yangu? Kuna taarifa nyingine zinakuja kwa lengo na nia kuja kuvuruga mahusiano yako, kuvuruga biashara yako na kuvuruga kila kitu. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuwa makini sana na taarifa inayokuja.